I say. Bwana.
Maki hapo kwanza ncheke.
Nicheke kwanza.
Ehe.
Bwana, huyu mtu huyu. Kuna rafiki yangu yani kipenzi sana. Yani Mungu ameniletea huyu kupitia rafiki yangu ambaye ni my best friend, naomba mumtambue, anaitwa Julian Thabiti.
Julian.
Yes. Huyu kijana bwana, kwa sababu ni rafiki yangu na huyu naye ni rafiki yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu namuona huyu, namuonaona tu chuo. Sikuwa rafiki yangu, ila alikuwa ni rafiki wa rafiki yangu. Kwa hiyo huyu alikuwa anatafuta mke.
Ehe.
Alikuwa anatafuta mke. Ndo akawa anamwambia rafiki yangu mimi natafuta mke.
Anamwambia sasa yule rafiki yake pale.
Yes. Kwa hiyo rafiki yangu yeye akaamua kuniconnect kwenye hii baraka. Akamwambia mimi naomba umuoe rafiki yangu anaitwa Asha. Basi ndo huyu bwana ana haraka sana huyu.
Ehe. Ikawaje hapo?
Basi ndo Jay akampa namba yangu. Alipompa namba yangu ndo akaniambia mimi nataka nikuoe. Siku hiyo hiyo eti.
Wewe acha utani bwana. Shemeji amenyoka hivi, hana mambo mengi.
Yaani huyu bwana.
Kwa hiyo alipopokea tu ile namba ya simu, alipokucheki, dada mambo safi.
Mambo mimi nimepewa namba na Julian, kwa hiyo yeye anakufahamu muda mrefu. Kwa hiyo obvious namwamini sana. Kwa hiyo kupitia yeye mimi naona niko salama. Naomba tu nikuoe, nipeleke nyumbani kwetu.
Hakutaka kuzunguka sana.
Nikamwambia ise subiri kwanza, mimi naogopa kwanza, mbona ghafla? Basi akasubiri, alisubiri kidogo. Aliposubiri wakati wa Mungu ulipofikia ndo hivi mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo mimi nilimpata tu hivyo kwa baraka kupitia rafiki yangu. Yes.
Labda kuna maombi ambayo ulikuwa unafanya labda au nini, labda kuna kitu ulikuwa unamuomba Mungu na wishi, maana muda mwingine huenda ni majibu.
Hey. Kuomba kweli nilikuwa naomba, lakini yani alikuja kwa maajabu, alikuja haraka. Kwa hiyo
Maombi yalijibiwa haraka sana.
The time anakuja nilihisi kama utani, kwa hiyo na yeye alipokuja na yuko serious. Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa ndio nasali, ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani last year. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ibada ya kuomba mume, ni kweli nilikuwa naomba. Kwa hiyo na yeye alivyokuja alikuja hivyo hivyo haraka haraka. Yes, lakini kupitia rafiki yangu. Kwa hiyo nikamwomba asubiri, kuna vitu nilikuwa namalizia, akasubiri. Ndio hivi leo tumekuwa.
Wow. Jamani tuwapigie makofi mengi, makofi mengi. Nadhani hii pia inatuma message kwa dada zetu mnapoomba maombi ya kupatiwa, sisi ambao tuko kwenye soko wakina dada na wazungumzia. Mnapoomba jamani, maombi yakijibiwa, usiwe mzito kuamini imani. Si ndio hivyo bwana? Kwa majibu ya Asha alipojibiwa, Asha akaona mbona Mungu amejibu ghafla, nimeanza tu mwezi wa Ramadhani juzi nikiomba mume, leo hii ametokea. Lakini Mungu ana namna yake ya kunani.
Nashukuru.
Amina. Mungu awabariki sana.
MC Katokisha baby.
Na